Hello FBI. Pasina shaka kila mmoja anafuatilia hii channel na anapata mafunzo yanayostahili kuhusu biashara ya forex, na kila siku hatuchoki kuweka vitu vipya ambavyo vinawafanya watu wajifunze kuhusu mambo tofauti tofauti na namna ya kucapture au kudili na soko la forex. Sasa mara nyingi tumekuwa tunafundisha kitu kinachoitwa zone au price movement, ambapo kila wakati tumekuwa tukizungumzia hilo swala, lakini bado kunaonekana kama kuna shida sokoni, bado watu wanaonekana wanaferi sokoni na kunatokea mtu anapata loss pasipo kupata faida. Sasa leo kuna PDF ndogo ambayo inaelezea kidogo vitu ambavyo ni muhimu katika soko la forex. Ukivipata vizuri na imani vitaenda kukusaidia na vitaenda kufungua, na nimeelezea namna ya kupata main trend, retest, pullback, support, resistance, namna ambavyo unaweza ukadili navyo na kuopen trade, itakusaidia ukifuatilia. Sasa ni kuombe tu usome na usikilize kwa umakini ili upate kuelewa. Lakini kabla haujafika katika hivi vitu ninavyovionyesha hapa kwenye skrini, naomba upate kuangalia kitu kifuatacho. Sorry. Uangalie kwanza hizi tunasema ni rules za biashara ya forex wakati wa kufanya entry au kufanya kitu chochote. Hizi ni sheria ambazo inatakiwa uzipate. Tunasema steps by step guide to spot setup using what stop loss and what sorry, support and resistance zones. We are using support and what resistance zone as a demand and supply zone. Na hapo tunasema kwamba support tunasema ni demand zone na resistance tumesema ni supply zone, na nimeelezea kwenye video zilizopita hapo, kama hujaziona naomba uzifuatilie. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho natakiwa ukizingatie ni hiki cha kwanza, sitaviongelea sana kwa sababu vimeandikwa na vinasomeka kwamba open the chart and look at the daily or 4 hour time frame, lakini advisable zaidi natakiwa uanze kwenye monthly time frame, ambapo kwenye monthly time frame utaanzia kuangalia kitu ambacho kinaitwa pattern ambayo inakuwa formed. Alafu baada ya hapo utaangalia candlestick momentum kwenye time frame ya weekly time frame. Alafu unapokuja kwenye daily au time frame ya 4 hour, angalia kitu kinachoitwa trend, uangalie kama ni bullish au bearish biased, ambayo itakuwa inakuonyesha mambo ya trend. Trend ndio itakao kuonyesha hicho kitu kwamba ni kipi ukifuate na kipi ukiache. Sasa baada ya kufanya hivyo vitu utakuja kwenye time frame ndogo ambayo itakuwa ni 1 hour au 30 minutes, lakini watu wengine wanakuwa accurate zaidi wanapokuja kwenye time frame ya dakika 15 kuangalia confirmation ile time frame kwamba vitu ulivyoviona kule, je, entry inatakiwa uifanye katika position ipi? Alafu kitu cha tatu tunasema always look at the area where the price has rejected or bounced of at least two times, kwamba imerudia mara ngapi pale kutengeneza zone, ambapo zone inakuwa imetengenezwa mahali pale ambapo panaweza pakawa na support au pakawa na resistance. Kitu cha nne ambacho natakiwa ukiangalie tunasema then look on, sorry, then tunasema sorry, tunasema then all you do is wait for what? For price to break through that zone you marked, kwamba pale ambapo price ilikuwa bounced au ilikuwa inarudia pale, inatakiwa uangalie kwamba itakuwa broken wapi ile support au resistance ambayo umeimark, uangalie mahali ambako itakuwa inavunjikia. Nasema after that the breakout, wait for the price to resist to retest the broken out area and then enter as soon as the price is in the zone. Tunasema any broken zone should be retested, ambapo pale ndo tunapata pullback.
au tunapata retest kwenye hizo market ambapo sometime watu wanaita stop hunt. Kwa hiyo inatakiwa uzijue vizuri kwamba zipo za namna gani, halafu baada ya hapo uchukue maamuzi ya kuingia katika hilo eneo baada ya zoni kuvunjika au kuwa na kuwa retested. So tunasema we don't wait for the confirmation because it is because have seen in the past you miss out on a lot of pips, because when zone get rejected it is close is usually already a lot of pips. Kitu kinachozungumziwa hapa ni kwamba tunaangalia kitu ambacho tuna confirm, tunachokikonfirmia hapo ni zones na sio candlestick, kwamba tunakuwa tunapata experience kubwa sana kwenye kutumia zones without using candlestick, but it is not advisable more. Inatakiwa utumie vitu vyote, tumia kwamba hata kama utakosa pips kadhaa kwenye time frame ndogo, hazitakuwa pips nyingi sana. Kwa utumie zones na utumie nini? Utumie candlestick pia, baada ya kunotice market structure, zones katika time frame, namna momentum ya market ilivyokaa. Kwa huku unaweza ukaja ukaconfirm kwa kutumia vitu vyote. So then number 7, then we say when fake out happens, wait for the price to close below, above or above the zone and then enter or on the retest. Kwamba inaweza ikatokea kwamba market ikakufake ikaenda out of your thinking or your action probably. So kitu ambacho inatakiwa kifanye hapa kwamba baada ya kuwa faked inatakiwa uchukue small risk ambayo unaweza ukaitake au ukawa tayari unaweza wa kuikabili. Usichukue loss ambayo kwenye market inaweza ikakuaffect hata saikolojia. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini katika hilo. Number 8 tunasema hicho kitu namba 7 sasa kinakuwa avoided na nini? Tuna kitu kinachoitwa stop loss or that depends from the person to person, but in our case it is usually 10 to 20 pips. Manake inatakiwa angalau risk yako isizidi pips 20, and take profit also depend on the price action. Sasa price action ni nini? Manake ina depends to the zone ambazo zimekaa vipi, ndipo uchukue ile sehemu ya stop loss. Nasema after the reaching at least 20 pips in profit, you can close your position or leave one position open and put your stop loss at break and what? Break even. Break even, sometimes we call it a sleeping point, that the trade is in profit point that allows you to make a break even. Unaweka stop loss kwenye profit. Ukishaweka stop loss kwenye profit, manake unakuwa na uwanja mpana wa kuifanya analysis ukiwa umerelax, tofauti na muda ambao utakuwa Yes. Tell me. Haya. So kitu ambacho natakiwa ukizingatia hapo, then tunakuwa tunasema hicho kitu kinakuwa calculated in form of stop loss, kwamba umeiweka kwenye profit au baada ya hapo unaanza kufanya ile analysis ambayo tunasema ni technical analysis kwa kuangalia zone ipi market hii inaweza ikafikia au nichukue profit manually. Manually ni kufunga close pasipo kutumia take profit. Nje na hapo unaweza ukajikuta ulikuwa kwenye profit kubwa unarudi kwenye loss kwa sababu ya kutokuwa makini. So after we reach at least 20 pips, tunasema unafanyaje? In profit unachukua hizo open, una close zile open trade. Unaweza ukawa uli open tatu au mbili, unaacha moja ili kuwa katika sehemu ambayo ni safe zaidi. Tunasema we always trade at London. Then we trade in London because tunasema London, tunasema market inakuwa ipo vizuri zaidi na New York zaidi inakuwa ipo vizuri zaidi. Tunasema that we have a lot of our setup present itself because there is a lot of volatility in the market, kwamba market inakuwa inatembea kwa hali ya juu sana na inakuwa ipo vizuri na setup zinakuwa zinaonekana. Manake nini kinachotokea pale? Tunasema Market inakuwa imeshatengeneza structural pattern katika Asian. Asian inakuwa inatuonyesha Frankfurt pale kuanzia saa 2 mpaka saa 4 pale inakuwa inatuonyesha kwamba market direction itakayokuwa itakuwa katika direction hii, na mara nyingi inakuwaga opposite with Asian. Asian ina move katika opposite direction na London mara nyingi, not at all. Kwa hiyo inatakiwa uangalie kwamba imetengeneza kitu gani Asian alafu London, kisha ufuate hapo. Kitakachokusaidia utaweka period separator. After that you make unaangalia kitu ambacho kinaitwa breakout, si ndivyo? Unaangalia kitu kinaitwa breakout, then ukiangalia breakout utaangalia kitu kinachoitwa retest. Baada ya retest utaingia kwenye market yako, utakuwa katika sehemu ambayo ni salama zaidi. Lastly tunasema secure your profit and allow use a good risk management and don't be greed, take what the market gives you. Angalia uchukue kile kitu ambacho market inakupatia. Kuna mtu anakuambia bwana, nimefika kwenye profit ambayo labda ni dola 50, anakuambia ni ndogo sana, nasubiri iongezeke, wakati setup hairuhusu au ishafika mahali ambapo huwezi ukaendelea tena. Kwa hiyo itakuwa ngumu kwako. Then after tunaanza kuvitumia hivi vitu kwa kuangalia setup hapa chini na namna gani unaweza ukasecure profit yako na namna gani unaweza ukaweka stop loss. Look here. Ukiangalia hapa tunasema kwa mfano hii ilikuwa ni Euro USD. Hiki ni kitabu ambacho kimeandikwa ili kuelezea haya mambo. Tunasema market ilikuwa ina move katika hii, ilikuwa inatembea kama as side way movement, ilikuwa sio steep slope sana kama ni downward trend ambayo ni ina nguvu sana, ilikuwa inatembea kwa wave kubwa sana. Tunasema hii market inakuwa ni nzuri sana kwenye kuitrade ikiwa inatembea inaacha wave kubwa, kwa sababu inakuruhusu kuingia unavyoweza. Zone zinakuwa zinaonekana. Kwa mfano hapa kuna zone ambayo zone hii wakati market ipo huku juu tunasema ni support, lakini market ikija huku chini tunasema hii inatumika kama resistance. Kwa kitu gani ambacho kinakuwa kinakuguide hapo? Tunakuwa tunadili na hii market. Market ikiwa huku juu tunasema hii ni support. Kwa mfano ikifika kwenye support hapa kwamba ilifika mara nani hapa, hapa haiko confirm kwa kutumia knowledge ya candlestick kwamba hapa ilifanya hivi, maanake hapa haikufanyika, ikaja ikavunja hii zone. Sasa kama imevunja huku, maanake tunasema even every broken zone should be retested, manake ikaja ikawa retested na ikaconfirm kwa candlestick zilizopo hapa ambazo tunasema zimevunjika vunjika hapa. Kwa hapa tunasema hii retest ilikuwa inakufanyia au ina confirm kwamba wewe ufanyaje uingie sokoni hapa kwa kusell. Baada ya hapo inakuja ina bounce tena hapa, inarudi katika ile ile zone ambayo tunasema ina retest kwa mara ya pili ile zone, na kisha ina confirm entry kwa kuonyesha candlestick ambazo zina mvunjiko mkubwa sana wa candlestick. Baada ya hapo inashuka huku chini, kisha inavunja ile zone, kisha ina retest, then unaingia. Baada ya hapo inakuja kuconfirm kwamba inarudi tena kwenye zone ile ile, inakuja kwenye second retest ambapo unaingia tena wakati mwingine kwa kusell na market inakuja huku chini. So tunasema you must be careful with zone and you must know or understand what is going on with zone so as to make you getting profit in your trading activities. So hicho ni kitu cha kwanza cha kukiangalia. Baada ya hapo tunasema angalia market kama hii, tunasema momentum ya market inavyokuwa inatembea. Sometimes unaweza ukashangaa market inatembea katika price yenyewe inakuwa either inaonekana kama ni sideway. Kwa mfano kama hii hapa, kwamba market ilikuwa inatembea hapa ika break hapa ikarudi chini. Sasa ilipo break hapa inakuja ina retest hapa, inakuruhusu uingie, na hapa inakuwa ilishatengeneza kile kizone ambacho wakati inarudi huku kilikiacha. Kwa hapa patakuwa na kizone kingine, unasubiri kwanza ivunje, kisha ivunje ikiretest, alafu uingie kwenye market. Sasa hapa haikuruhusu kuingia mpaka itakapokuwa retested hapa, itakapokuja kuretest hapa mara ya pili, ndipo unapotakiwa uingie kwa kusell, ambapo ilitakiwa ushuke na hii market mpaka mazingira haya hapa ambayo inakuonyesha kabisa kwamba imetengeneza momentum nyingine ya kubuy. Hapa kitu ambacho inatakiwa ukitambue, cha kwanza lazima ujue momentum ya market inaenda wapi na candlestick zinazokuwa zinafomika zinakuwa zina maana gani, kwa sababu inaweza ikawa sell imeisha au sellers wametoka sokoni, lakini we bado umeshikilia, upo kwenye market, kwa sababu candlestick zinakuambia kabisa kwamba huu muda sellers wametoka wameingia buyers, au buyers wametoka wanaingia nini, sellers. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini. Kwa hiyo hicho kitu inatakiwa ukitambue kwa maelezo ambayo yapo humu ndani. Sitakuwa naongea kwa sababu yameandikwa vizuri na yanaonekana na yanasomeka vizuri. Kwa hiyo jitahidi pindi unapokuwa unasikiliza hii video uiangalie kiumakini na uweze kuisoma. Angalia kwenye monthly time frame. Kwa hiyo pattern au structure pattern ambazo zinakuwa zinaonyesha kwenye time frame ndogo hazitofautiani na zile ambazo utaziona kwenye time frame kubwa, kwa sababu hii ni monthly na ile ilikuwa ni time frame ya daily ambayo ilikuwa ni ndogo kuliko hii, lakini structure inakuwa inaonyesha vile vile. Kwa hiyo unaweza ukainame structure market yako kwa mtindo kama huu na inaonekana ipo katika muonekano huu ambao inakuruhusu kufanya entry na kufanya exit vizuri kabisa kwa kuangalia kwamba market yangu mimi nitaenda ku exit sehemu fulani na nitaishia sehemu fulani vizuri pasipokuwa na shida yoyote. Sasa ni kitu kama hicho hapo. Sasa tunasema another example is that ambayo ni time frame ndogo ya time frame ya 5 minute ambayo inakuwa inaonyesha katika structure hii ambayo market inatembea katika muonekano wa namna hii. Tunasema market inatembea katika mfano wa namna hii, market inatembea inaacha ngazi ambayo tunasema inaacha ngazi ya namna hii, ina break zone alafu ina retest alafu inaingia. Maanake hii market ilikuwa inakuruhusu kuingia kwenye market kwa muda ambao inafanya impulsive move na tunasema inafanya na consolidation ambao tunasema hiyo market ni very beautiful to trade with it, ambayo inakupa mwanya mkubwa wa kutengeneza faida na kukuonyesha kitu kinachoendelea sokoni. So you must be keen with what is going on in the market. Pia day one inaonyesha structure ile ile, lakini difference in a time frame, lakini ni umakini tu unahitajika katika kuiangalia market na kuwa vizuri nayo. Lakini ukiweka pia line, ukiweka line zile pia unaweza line charts, unaweza ukaona kwamba market inachokifanya sokoni ni kitu gani. Kwa hiyo ni vizuri ukawa unaelewa vizuri kwa namna market inachokifanya hivi namna inavyoonekana hapo. So what is going on, you must be firm yourself that what you is doing with it. Sasa angalia market kama hii. Kwa hiyo hapa kitu ambacho inatakiwa ukijue, ujue unadili na pullback au unadili na main trend. Ndio kitu ambacho inatakiwa ukijue hapo. Kuna mtu anaweza akawa na trade lakini anajua hajui kwamba alichokipress either ni pullback au ni retest au ni main trend, anakuwa haelewi. Anaweza akawa ameshikilia trade na amerelax, kumbe anachokitrade ni pullback. Pullback ikiisha bado anaendelea kushikilia tu ile trade. Mwisho wa siku anajikuta ameangukia sehemu mbaya sana. Alikuwa kwenye profit lakini baadaye anarudi kwenye negative. Kwa hiyo ni kitu ambacho anatakiwa uwe makini sana. Line charts pia inaonyesha kitu kama hichi hapo. Ukiwa na trading ya namna hii unakuwa na asilimia kubwa sana ya kuwin sokoni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inatakiwa uvitumie na uweze kuwa navyo kichwani na uvielewe. Na mara nyingi tunasema avoid hesitation. Usiogope ukiwa kwenye umeshikilia trade au unapo trade order na upress kwa sababu kuna mtu anaweza akakosa setup kwa sababu tu hela ipo kwenye account, anang'ang'ana a trade, itakukosti kwa sababu muda huo unakuwa upo kwenye riski kubwa sana usipokuwa una trade kwa kufuata setup, bali unafuata miemuko kwa sababu tu una hela kwenye account, itakusababishia shida. Kwa vitu ambavyo nitakiwa viangalia, angalia market ya namna hii imekuwa rebd kwa vitu vingi sana. Market imekuwa ipo rebd kwa vitu vingi sana. Kwa kitu ambacho nakwambia uzingatie ni vitu kama hivi. Kwa mfano kama hii ilikuwa kwenye sideway, tunasema the stronger the zone the high The breakout inakuwa ya nguvu na ya kutosha. Retest kama hii inakuwa inakuruhusu vizuri sana ubuy katika maeneo haya, na inakuwa inakuonyesha vizuri kwamba market uliyoishikilia ni very positive. Kwa market kama imekaa namna hii inakuwa inakupa uwanja mzuri sana wa kudecide, wa kufanya mambo, inakuwa upo comfortable kabisa na hakuna hofu kabisa. Unaweza ukatrade kwa namna unavyoweza kwa sababu kila kitu kinaonekana hapa. Nikutakie tu siku njema mwanafamilia wa FBI, na kuomba ushare na kwa wengine wapate kuelewa ni nini kinachoendelea katika trading business katika hii channel. The way watu watakavyokuwa wanaongezeka katika channel ya FBI 255 ndivyo nitakavyozidi kuweka mambo mengi zaidi ili kila mmoja apate kufaidika na hii channel. Sasa nini natakiwa kupaswa? Share kwa watu wengi ili tuongezeke zaidi na mimi nipate nguvu ya kuposti katika hii channel. Alafu inakuwa ni win-win situation, inakuwa inaleta nguvu kidogo. Kwa hiyo I offer it free and then your payment it is to share to all people and get it so as we can push each other, so as we go together. Sio uende ni baki au baki mimi niende, haitakuwa nzuri sana, lakini tukienda pamoja itakuwa nzuri sana. Karibu sana FBI na kuletea somo hili, na kwa leo tamati yangu naishia hapa. Mungu akubariki sana na trading njema. Asante sana.